Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zaylissa tuthibitishe hili ambalo pia tumepiga kwenye mitandao. Kwa asilimia ngapi labda pengine Anna Collection wamekuwa wanakuvalisha? Maana stories ni kwamba ulikuwa mara nyingi hununuliwi nguo, kwa hiyo Anna Collection alikuwa anakuvalisha.
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Tariq, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Kwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Oh.
Na swali
Mm.
ili nitatamani ujibu Zai pamoja na Anna. Kwanza Anna, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu toka na ile mapambano wa mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zaylissa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana na uzinduzi wa usiku wa fashion, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliongea pale. Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako. Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye itakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari ameshachip in, hiyo imekabidhi. Kwa upande wako tusikia, tutasikia na Anna yeye anasema.
Yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni model au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Anna anaweza akalijibu.
Je, Anna na tusikie.
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Anna Collections na Zainab. Kwanza sio Zaylissa, Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi Anna Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee. Mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima endelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kazi zinasimama.
Anna, hapo hapo watu wanaamini ya kwamba mume wake alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni ya kawaida kufanya naye kazi ikiwemo nyingi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumzia ikiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Tukishamvalisha sisi, tumefanya upande wetu wa kumweka sawa aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwepo. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Zaylissa, kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea Namna fulani hivi ya makampuni kukuona maana zaidi.
Mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone, acha tufanye kazi then tutaona.
Okay. Sawa. Au umetambulisha management yako na ulisema meneja yako ndo anakuzungumzia. Kumbuka kwenye kesi hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Ali Manara, alitambulisha kuwa yeye ndio bibi yako. Kuna management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zaylissa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Dulla Makabila mara baada ya kuachana na wenzako huko kwa dada yake na vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana, alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote, niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zaylissa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Ushapewa talaka.
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu. Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani sheria za dini unaruhusiwa.
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako nitarudi pia kwa Ana, napenda wote nijibu themanini kama takuwa hivyo. Too much. Watu wengi wanakimuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti. Kwamba ndani ya ndoa mbili kuna shida na ndoa ambazo moja ilitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili hivi. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili waendelee kuwa na imani ya kwamba Zaylissa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao.
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema, sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikumbuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, hujakaa sana mkafunga ndoa.
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, Ana Collection hapo kwako. Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile Big Six.
Ndio video.
Mmoja wapo alikosoa namna ambavyo makampuni ya kibiashara yanatumia wasanii pale wanapotrend, sasa kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zaylissa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana kuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni inaonyesha ina mkataba au inasaini naye. Kwenu nyinyi mkiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yuko kwenye tatizo kama hili ambapo watu wengi hawajatamani kumsikia au kumuona akiongea chochote, lakini nyinyi ndio mkatumia ile fursa ya kuweza kufanya naye kibiashara, ambapo labda ningempa nafasi atulie kwanza amalize mambo ya ndoa?
Okay, asante Vido. Kama nilivyotangulia kusema, unakumbuka nilisema ajira na biashara hazina hisia. Sio kama ulinielewa vizuri. Na hiyo mtu yeyote yule anatakiwa kulijua, hata wewe. Ajira na biashara zina hisia. Hii contract ilikuwa iko tayari muda mrefu na alikuwa ameshaipitia, pande zote mbili zilishaipitia na tulishalizia. Ilikuwa tusaini wiki ile, mimi nikawa nimesafiri kwenda Mwanza na yeye Zaylissa akawa na mambo mengine. Kwa hiyo imetokea hivi, tunahitaji kutoa project. Kwa hatuwezi kutoa project pasipo kurenew contract. Kwa vitu vyote vilikuwa katika mpango. Sisi tunayo a very good plan, a strategic plan ambayo tunaifuata. Kwa hiyo hatukurupuki tu, tayari mazungumzo yalishafanyika, ilikuwa nimebaki kusaini tu. Na kwa sababu ni mkataba mpya ambao unakuja na kampeni kubwa ya vazi asili harusini, tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia, kazi lazima iendelee.
Hapo kwa Madam Anna, kwa sababu ni mavazi pia, natamani iwe yani beyond of Tanzania.
Yes.
Na juzi tu Zaylissa toka kuposti kwamba kwa caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje, kwamba na mimi alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama kama sikosei. Ana Collection itahusika kwenye kuonyesha nguo, na je, watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza.
Comment.
Lakini tunazo project ambazo tutafanya. Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na Zaylissa ataenda. Sisi kama Ana Collection tutampeleka Zaylissa Qatar kwa ajili yeye aweze kuwa modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology Zaylissa atafanya, iwe arts and design Zaylissa atafanya. Kwa hiyo kwa kila project tutamtumia yeye kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Basi nadhani kwa upande wa Zaylissa jamani tumemaliza. Labda turudi kwa Mama Tariki ili twende na muda pia. Upande wa Mama Tariki tutaenda na nani sana? Turudi kwa Mama Tariki mwenye swali.
Hana maswali.
Mwenye swali kwa Mama Tariki.
Mimi naomba swali, mheshimiwa. Okay, Zaylissa, mimi ningekupongeza sana kwa sababu muonekano wako ni muonekano fulani hivi amazing. Kwanza uso wako umejawa na huruma sana. Sasa sijua hii kauli ya kusema kwamba ulikuwa unawanyima watoto wa Manara chakula hii imekaa vipi? Nataka utupitishe.
Siwezi kuongelea, no comment.
Mimi nadhani kama alivyosema jamani, mwenyewe kasema na sisi tumesema hapa tuko kwa ajili ya Ana Collections, sio? Na nadhani kaweka sawa kwamba hata sisi mikataba, hata wakati huko tunaingia, sisi tumemjua Zai kabla hata ya kumjua Manara. Nadhani tulikuwa tumeshaingia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumemjua Zai muda. Hiyo kama alivyosema yeye, tulikutana tu hapo katikati. Lakini kwa swala la kwamba kwa nini tumetumia pengine hii kama no, sisi tuna mpango mkakati kama kampuni. Ilikuwa leo tufanye. Kwa hiyo hivyo vitu vingine sisi hatuwezi integrate kwenye hili jambo letu. Lazima kazi ziendelee na kila kitu kiweze kwenda.